Dudu Baya, tukibaki hapo hapo kwa Ibrahim Traore, kama ambavyo watu wengi wanamuita mwamba wa Afrika, mwamba wa Burkina Faso. Ana majina mengi sana kwa sasa kutokana na yale ambayo anayafanya. Ibrahim Traore anawahimiza wana Burkina Faso wafanye kazi, lakini pia wajitegemee. Nadhani hicho ndio kitu ambacho kwa sasa kinaangaliwa na watu wengi. Watu wengi hawapendi sana kuona Burkina Faso ikikua kama ambavyo inakuwa kwa sasa. Karibu.
Watu unakosea, watu wengi wanapenda Burkina Faso ikue. Wa Burkina Faso wenyewe wanapenda na wanampenda kiongozi wao, ni waaminifu kwa kiongozi wao. Ndio maana wakisikia akawekewa sumu, nchi nzima inakuwa na simanzi. Watu kibao duniani, mastaa kibao duniani wanamsupport Ibrahim Traore. Sasa unaponiambia watu wengi hawapendi, wajinga wachache na wengine wapo ndani ya Burkina Faso, sababu yalikuwa ni mafisadi yamefinywa, ndio maana hayamtakii mema Ibrahim.
Ibrahim Traore.
Wanataka fariki arudi kwenye mfumo kama ambavyo walikuwa hawataki Magufuli aendelee kuishi. Ndio maana alipofariki Magufuli kuna mengi alifanya sherehe. Sawa.
Okay.
Kuna majinga mengi alifanya nini? Sababu yalikuwa yamefinywa kwa kujilimbikizia mali.
Haya, riziki na mali zao.
Na kuna mengine Libya kwa Gaddafi the same. Yalikuwa anaombea Gaddafi asiwepo madarakani. Sawa, mmemuua. Nchi hapo inatawalika. Wanateseka. Kwa hiyo hata kwa Ibrahim Traore kuna mataifa jirani yanatumika na hao mabepari, mabeberu kupenyeza majasusi ili wakamue Ibrahim Traore. Namshukuru Mwenyezi Mungu anamlinda. Pia namshukuru rafiki yangu Rais wa Urusi Putin kwa kuwa bega kwa bega na Ibrahim Traore. Naamini
Rafiki yako yule.
sio rafiki yangu, ni mshua. Mshua.
Sure. Mambo mengi unatumiaga sana Putin.
Yeah, mimi ni Putin, mimi ni Putin wa Bongo Flava.
Okay.
Mimi ni Putin wa Bongo Flava kabisa, na nashukuru harakati zangu zinazaa matunda. Yes, unaona kama Dudu Baya Podcast inavyokimbiza. Kwa zote hizo ni harakati za kiputin.
Okay. Kuna baadhi ya vitu unavifanya ni kiputini Putin kabisa.
Shanielewa. Yeah, na mimi majina yangu yote yana maana. Nikijiita Gaddafi maana yake niko kwenye nyayo za Gaddafi. Channel hata nikijiita mimi ni Magufuli maana yake lifestyle yangu namaanisha ni Magufuli. Misimamo, kuwa mzalendo kwa taifa lako, kupenda wananchi wa hali ya chini. Yeah, na Mwenyezi Mungu anapenda hivyo.
Okay.
Yeah.
Okay. Na sasa hivi tumekuongezea tena kwa Ibrahim Traore.
Asante.
Fuata tena nyayo zile.
Asante.
Kwa sasa hivi Ibrahim Traore ama sasa kuna baadhi ya vijana wamejitokeza kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kutengeneza barabara bure kabisa. Wengine wanakuja na simenti, wengine wanafanya nini na nini, bora mradi tu barabara zitengenezwe. Ni kwa maana hiyo sasa wamechoka kuonewa, kwa kupata kiongozi ambaye alikuwa akiwaonea sana, maendeleo alikuwa akiwanyima. Kwa sasa hivi wamempata Ibrahim Traore, alivyo wananchi wenyewe kwa sasa wanajitolea kufanya.
Kwa sababu angalia Burkina Faso miaka yote toka taifa hilo limezaliwa, naweza nikasema wamepita viongozi wengi, marais wengi. Limekuwa taifa lenye historia ya kupinduana, kupinduana, kupinduana. Wanaonufaika ni wachache, za rais aliye madarakani na machawa wake walio serikalini, na kuuza rasilimali za taifa, kwa maana kwamba kuuza utajiri wa Mwenyezi Mungu alioupanda wapi Burkina Faso ovyo ovyo kwa maslahi yao, kwa sababu wameahidiwa hifadhi labda Ufaransa au wapi, wana manyumba Ufaransa, wana maakaunti nje ya Ulaya huko wapi, na ushanielewa. So kwa mateso yale yote wa Burkina Faso wameshayachoka, kwa sababu maisha yao kama watumwa, kama unavyoona wananchi wa Kongo, ushanielewa. Kongo utajiri mkubwa, taifa kubwa kiramani, kiardhi, lakini hawana barabara nzuri, vijana maisha ni magumu. Wachache tu ndio wananufaika kuuza dhahabu za Kongo kwa mataifa mengine na kuishi huko ughaibuni. The same na mataifa mengine ya Afrika, the same na hiyo Burkina Faso. So kwa nini wanamsupport Ibrahim Traore? Kwa sababu tayari Wana picha halisi kwamba huyu ndio mkombozi wetu na huyu lazima tumlinde. Ushanielewa vizuri? Huyu ndio wa kutuvusha kwenye nchi ya ahadi, na ndio maana wanajitolea hivyo. Na ndio maana unaambiwa hata rais wa Marekani Kennedy alikuwa ndio mwenye umri mdogo sana, alipigwa risasi akafariki. Aliwaambia Marekani, usiulize Marekani ikufanyie nini, jiulize we Marekani unaifanyia nini.
Okay.
Usiseme serikali ya Tanzania inakufanyia nini. Je, wewe Mtanzania umeifanyia nini nchi yako?
Okay.
Kwa maana kwamba kuna daraja limevunjika, labda gharama zake ni milioni 3, watoto hawavuki kwenda shule, watu hawavuki kwenda upande wa pili, wa huko hawavuki huku, uchumi unayumba. Ndio maana ya serikali za mtaa na serikali husika eneo hilo kujiorganize na watu kutoa michango na mkajenga daraja lenu kwa maendeleo yenu. Kwa hiyo mkiwa na taifa lenye kujitolea kwenye harambee ya vitu kama hivyo, kuna vitu vingine vinaondoka kama vikwazo kwenye maisha yenu. Kwa mfano, mkiamua kushikiana na diwani, mbunge na mwenyekiti wa serikali za mtaa, wakawa waaminifu, wananchi wakachanga pesa, barabara yenu hamna pesa ya kuweka lami, ni gharama kubwa, lakini mola mtu lije katapila lije pale ni shilingi ngapi, lije lichonge barabara vizuri. Ushana, lakini unakuta viongozi hawa yalivyo mandindindi mapuzi, yanajua Dr. Samia Suluhu Hassan anakuja, ndio yanachonga barabara. Mheshimiwa Rais anateleza, anafanya mkutano wake, anaondoka. Baada hapo barabara inarudi kwenye hali yake. Sasa hiyo nini? Ndio tuna maviongozi mapumbavu kama haya. Wewe barabara unachonga mpaka Mheshimiwa Rais anakuja ili uonekane kwa Mheshimiwa Rais wewe ni bora. Kwa hiyo unaidanganya serikali, unamdanganya mkuu wa nchi. Muache atembele kwenye barabara yenye mabonde na mashimo. Muache ashuhudie hapa hakuna maji. Kuna watu mpaka wanasema kama Mheshimiwa Rais akija tunanyosha mkono tuseme hatuna maji. Lakini Mheshimiwa Rais anakaa, anaenda pale yamemwambia kuna maji. Mheshimiwa Rais kapita kwenye hiyo barabara iliyochongwa safi. Kumbe imefukiwa fukiwa tu. Akiondoka mashimo yale yale. Yaani kuna maviongozi yanaweka ukuta wananchi wasifikishe ujumbe. Na ukifikisha ujumbe Mheshimiwa Rais akiondoka, isi utachezea sana virungu.
Kwa nini umetusemea?
Kwa nini umetusemea? Kwa haya yapo. Kwa viongozi ndio nakwambia jitu jeusi yapo Afrika nzima. Haya majitu meusi.
Okay.
Wewe haya hatuna uzalendo.
Uzalendo kabisa.
Yanakula tu, yanagawana tu pesa, yanagawana tu. Yakisikia mkuu wa mkoa anakuja, barabara inachongwa. Tena sio kuchongwa idumu, kufukiwa fukiwa. Mauongo. Lakini kuna barabara tu kukodisha hilo trekta nini hilo katapila. Tena huko mikoani si Mamola mkibao. Wilayani huko vijiji Mamola mkibao, si ndio? Kuna maeneo ya wazi kibao. Kuchanga tu pesa hilo hilo likatapila hilo. Kununua lori, kukodisha lori likamwaga. Hamjapata barabara. Hiyo ni kazi ya serikali za mtaa, diwani na mbunge watumikie wananchi. Ni lazima atashirikiana na madiwani, atashirikiana na mbunge. Kuna vitu kama hivyo, barabara za mtaa mtaa hizo mnakuwa nazo. Boda boda wanapita vizuri, baiskeli wanapita vizuri, watembea kwa miguu vizuri, mifereji inawekwa vizuri, maji yao yanapita, inawezekana. Lakini unakuta anakaa miaka 5 ni kupiga tu kelele, tumeomba bajeti, tumeomba bajeti, wakati hata hiyo bajeti haijafika huko serikali kuu. Kwa unakuta wananchi wanaishi matango poli, wanailaumu serikali yao, wanamlaumu Mheshimiwa Rais. Na haya mliyachagua wenyewe nyi wananchi, mbunge takataka, diwani takataka, serikali za mtaa takataka. Yapo kwa ajili ya kugawana chochote kinachoingia, chukua chako mapema.
Kuacha kumekuwa.
Na ndio maana Afrika hatuwezi kumove kwa kasi kwenye maendeleo sababu ya hizi tabia. Chukua chako mapema.
Nimezungumzia kuhusiana na barabara. Kwa sasa hivi hata kwa upande tu wa Dar es Salaam kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa barabara. Barabara hizi ambazo zinaenda mtaani mtaani imekuwa ni changamoto. Ni kwamba wabunge wanaenda mtaani baada tu ya wanavyokaribia kufanya uchaguzi, ndio maana unakuta wanaonekana.
Tena sasa hivi wanatembea kwa miguu na wanashuhudia mashimo, lakini ukishamchagua anapita na V8 tena, na sometimes mtaa sipita hata miaka.
Okay.
Ushanaelewa vizuri. Nyinyi mnaopita na bodaboda yale mashimo ndio mnaumia. Bodaboda wanavyogongana kwa sababu ya mashimo, bodaboda zinaumia, pancha, spare ndio wanaolia, watembea kwa miguu, mvua imenyesha, mashimo, bodaboda gari limepita limekumwagia maji, ndio wanaumia. Umeelewa? Lakini sio huyo aliye kwenye V8 lenye AC.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa.
Kwa tukiwa na viongozi Afrika, hata kama una pesa lakini unayaishi maisha ya mtu wa chini, ni lazima utakuwa kiongozi bora. Huwezi ukayajua matatizo ya mwananchi wakati uko mbali naye, hauyaisha maisha. Na ndio maana kuna sehemu kuna watu wanalalamika shida ya umeme, lakini kuna mtu huwezi ukamsikia analalamika shida ya umeme kwa sababu umeme anao kila siku. Sio hivyo?
Ipo.
Kuna mtu analalamika vocha hana hata mwezi, si mtu ana wila vocha hana, lakini kuna mtu ana bando la mwezi la kupiga la ku yes na kuperuzi.
Piga tu na.
Kwa hiyo we are completely different. Kwa hiyo ukijua wananchi wangu hawa, mimi ni mbunge, mimi ni diwani, ukayashiriki maumivu yao, ukauvua uwezo wako, unavyokula vizuri, unavyolala gorofa zuri na nini, ukaishi maisha. Kwa hiyo lazima utakuwa kiongozi bora.
Okay.
Yeah.
Sawa, sasa
Ndio maana mtu kama Magufuli aliishi maisha ya watu wa chini. Kama ulivyoona mtoto wake alielezea, si tumesoma shule za kawaida. Sawa, alafu akaja kusema tulivyofika chuo kikuu baba alivyokuwa mheshimiwa rais ndio tukahamishwa hostel. Kwa sababu ukiwa amiri jeshi mkuu huwezi watoto wako wakawa wanatembea bila ulinzi. Yaani hiyo ni protocol. Huwezi ukawa wewe kama Mama Samia sasa hivi mwanao anapigwa mtaani kama kibaka, afu majeshi yote yako chini yako. Hata ukiwa mkuu kwenye jeshi, sio tu CDF, Chief Defense Force, mkuu wa majeshi, sio tu IGP wa jeshi la polisi. Yaani hawa tu wengine wenye mavyeo tu hao kwenye majeshi, mke wake analindwa na watoto analindwa, kwa sababu huwezi wewe ukawa na cheo kama hicho watoto wako wanazurura ovyo.
Oh.
Yaani ni protocol.
Lazima iwe hivyo.
Sio, umeelewa vizuri? Baba yako tukaingia Ikulu, mama kaingia popote ulipo, usalama wa taifa unakulinda. Hiyo ni protocol.